Lakini unamjua? Anazo? Dajeni, kusema kweli mimi sijai kufanyaga kazi na watu wapuuzi puuzi. Kwa hiyo kama mtu ambaye nimesha kufanya naye kazi, ina maana yuko vizuri. Hilo sina wasiwasi. Okay basi mdogo wangu, nenda kafanya hilo dili. Pia usisahau kama kawaida unikumbuke kidogo kidogo mwenzio. Si unajua mwenzako nikigeuka huku muha, nikigeuka huku kikoba, nikigeuka huku michezo, nikigeuka huku wanafunzi, nikigeuka huku mwendo kasi. Dajeni bana, na nyinyi nao mnazidi jamani. Hadi losheni mnakopa kwa waha. Mnajiendekeza vitu vingine. Sio kujiendekeza mdogo wangu, ndio maisha yetu haya uswahilini. Okay basi, nitakucheki basi baadaye. Okay mdogo wangu, kila la heri, yani upate mahela huko mdogo wangu mpaka ushangae. Basi poa Dajeni, baadaye. Aliniambia namba 302. Hii hoteli ni kubwa. Ni ghorofa la maana. Hapa kweli wanakuja watu wenye pesa zao. 302 na mbili. Okay, kile pale. Aliniambia nisigonge, atakuwa amelala, niingie tu, chumba kitakuwa wazi. Oh wow. Kweli amelala. Ngoja nimwamshe taratibu. Hello. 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 Mbona kana amelala? Hey, hey baba. Mbona sura yake ngeni kabisa, simfahamu huyu. Ni nani? Na mbona haamki namwamsha muda wote huu? Yuko sawa kweli? Hebu kwanza nimgeuze. Mbona kama amekufa? Mzima kweli huyu? Mungu wangu. Mungu nisaidie nitoke salama. Mbona msala huu haijatokea? Ni nani anagonga? Mungu wangu. Mungu wangu. Please my God, save me. Nimwambie ingie au? Mungu wangu anafungua mlango. Mungu wangu. Ngoja nijifiche. Mungu wangu. Baba Aleni. Baba askari, mume wangu ndio huyo. Mume wangu ndio huyo askari. Mama, hautakiwi kulia. Tuko hapa kwa ajili ya usalama zaidi, kwa hivyo usijali, upo na askari. Sawa, sawa. Askari, mwangalie, mwangalie kama mzima, askari. Tulia mama, tupo katika uchunguzi wetu, kwa hiyo tulia. Mungu wangu, ni nini hiki Mwenyezi Mungu amenifanyia? Mbona sielewi? Kuna kesi inaendelea. Mungu wangu, nikikutwa mimi, Mwenyezi Mungu naomba waondoke wasinione hapa nilipo. Mungu naomba. Askari mlango amekufa. Mtazame, mtazame. Mama, tulia. Kunaonekana pakukuwa kuna mtu yupo. Hem, kwa subiri. Kuna harufu kali sana ya manukato. Ina maana mtu atakuwa humu ndani. Ngoja kwa tutafute. Baba Aleni, unahangaika nini mume wangu? Tazama amekufa. Umetuacha na wana. Baba Aleni. Dada, hebu toka hapo ulipojificha. Mimi sihusiki, mimi sihusiki. Haki ya Mungu tena. Haki ya Mungu tena. Sihusiki askari. Sihusiki mimi. Nimesema toka hapo ulipojificha. Wewe malaya ndio umeniulia mume wako. Unajua? Mama, hapa hakuna sheria mkononi. Upo na serikali, naomba utulie. Sihusiki, sihusiki. Mimi sijui kitu. Sijui kitu vipi. Askari, tunaondoka na huyu msichana pamoja na huyu mama. Endelea na shughuli zote za kiofisi kama unavyojua katika kuhifadhi huo mwili. Sawa mkuu. Ehe, dada endelea. Mimi nilipigiwa simu na mwanaume akaniambia kwamba ipo hoteli fulani tukakutana. Mimi ndo nikatoka nikaingia, sio muda na nyinyi mkaingia. Lakini aliniambia kwamba nitamkuta amelala nimwamshe. Nimeamsha nikaona haamki na nyinyi ndo mnatokea. Mimi sihusiki, haki ya Mungu. Inasemekana walimwekea kitu katika chakula na mwanaume aliona dalili hiyo na akamwambia mke.